Okay, elewa vipimo ambavyo vinaonekana kwenye incubator kwa uzuri zaidi. Ni vizuri kuangalia vipimo hivi ili uweze kuelewa vinamaanisha nini kwenye incubator yako, na vipimo hivi vinaweza vikasetiwa. Kila kiumbe au kila ndege ana joto, lakini pia ana unyevu unaohitajika ili aweze kutotoleshwa. 38 hapa 0.0 ni joto ambalo limesetiwa ili kuku waweze kutotoleshwa. Lakini joto ambalo limefikiwa na mashine yangu ni 37.8. Kwa maana ya kwamba joto halisi kwangu sasa ni 37.8, lakini joto linalolengwa ni 38. Kwa hiyo joto hili limepungua kidogo kwa sababu mbalimbali. Mfano, nimeifungua muda si mrefu, kwa hiyo limepungua. 60 ni kipimo cha unyevu ndani ya mashine au humidity. Unyevu huu unahitajika ili kuku waweze kutotoleshwa kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo anayekuuzia mashine hii anaweza akakusetia moja kwa moja, lakini kama huwezi basi unaweza ukaziseti moja kwa moja kwa kutumia button hizi hapa. Hii ni sehemu ya kuwasha mashine na kuzima mashine, lakini kuna switch kwa ajili ya taa na switch kwa ajili ya feni. Switch ya feni ni muhimu kuwaka muda wote ili kuweza kuzungusha unyevu na joto kwa usawa ndani ya mashine. Kwa hivi ndivyo vipimo vya mashine na jinsi vilivyo. Kwa ujumla, mashine hii ni mashine nzuri sana na ni mashine ambayo imetengenezwa hapa hapa Tanzania. Vifaa vikiwa vimetolewa Ulaya, lakini imetengenezwa hapa hapa Tanzania. Ubora wa mashine hii kuliko zile mashine za Kichina ni kwamba mashine hii ni mashine ambayo ina ubora mkubwa na ni ngumu zaidi. Achana na mashine za plastiki ambazo hazina ubora na haziwezi kuwa na maisha ya muda mrefu. Chukua mashine hii bora kabisa ili iweze kukusaidia kwa muda mrefu. Naamini unaweza ukaiona jinsi ambavyo inaonekana. Kwa maelezo zaidi kuhusiana na mashine za mfumo huu na namna ambavyo unaweza ukapata kwa uaminifu kabisa kutoka Dar es Salaam, utapiga simu na tumia namba ambazo zimewekwa hapo chini kwa ajili ya kupata mawakala na watu wanaotengeneza mashine hizi hapa Tanzania. Tumia namba ambazo zimewekwa hapo chini kwa ajili ya kupata mawakala na watu wanaotengeneza mashine hizi hapa Tanzania. Tumia namba ambazo zimewekwa hapo chini kwa ajili ya kupata mawakala na watu wanaotengeneza mashine hizi hapa Tanzania. Tumia namba ambazo zimewekwa hapo chini kwa ajili ya kupata mawakala na watu wanaotengeneza mashine hizi hapa Tanzania.